Asante sana kwa mjanja ambao umesha subscribe channel yetu kupitia Mtanzania Digital. Mimi naitwa Elias Simon, you can call me the Vina Bank VNA. Nadhani utakuwa unajiuliza nipo wapi? Of course, nipo viwanja vya JMK Park ambapo mashindano ya Sprite Ball Kings 2019 yanafanyika hapa. Tutakwenda kupata maoni tofauti tofauti ya wadau, lakini pia maoni ya waratibu wa tukio hili zima kwa ujumla. Na kusii na kusisitiza usitoke hapo ulipo, kaa na sisi kupitia YouTube channel yetu ya Mtanzania Digital. Ni mengi utaweza kuyajua pia na ni mengi utaweza kuyafahamu. Asante sana na kukaribisha, karibu.
Mimi naitwa Goza Chuma, ndo msemaji wa Sprite B-Ball Kings 2019 #NomaKweli, kwa msimu huu wa 2019. Moja kati ya vitu ambavyo vimefanya tuendelee kuendelea kuiendeleza tournament hii ya basketball Tanzania, malengo makubwa zaidi, la kwanza ni kuweza kuinua vipaji vichanga ambavyo havijafika katika ligi nyingine tofauti. Na msimu huu mabadiliko yametokea kwa kuongeza wachezaji ambao wako au wamepata nafasi ya kucheza kwenye RBA. Tumeweka wachezaji 6 na wale ambao sio experience wa ligi wanakuwa wachezaji 4. Tumefanya hivi kwa nini? Katika msimu uliopita ikawa inaonekana ya kwamba vijana wengi walikuwa hawapatani na changamoto ambazo zinahitajika, ila kwa safari hii tumeweza kuingiza changamoto hiyo ili kuleta mashindano mvuto zaidi na kuwa magumu zaidi, lakini pia kuweza kutengeneza awareness ya basketball Tanzania na kuweza kufanya mchezo huu kuwa ajira kama michezo mingine ambavyo inatokea kama football. Sasa hivi unasikia mtu anasajiliwa huku kiasi fulani kiasi fulani. Kwa Tanzania tunashindwa kupata hivyo kwenye basketball, lakini kwa zawadi ambayo imetolewa ya milioni 10, alafu MVP ni milioni 2, mshindi wa tatu ni milioni 3. Hapa inaonyesha kabisa hata kwenye usajili wa hizi timu wakati wanakuja kujiandikisha, kuna watu watapewa fedha kidogo kuhamishwa kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri. Kama tukiangalia kuna timu labda mfano Mopele ambaye msimu uliopita alicheza Flying Dribblers, lakini sasa hivi ameenda kwenye Tamaduni, wamemrecruit. Inawezekana wamempa kitu kidogo ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo watu wameweza kutenga timu. Sasa hii ikiendelea, huu mchezo unakuwa ajira kama ajira nyingine, na haya mashindano tayari yashaanza kwa makubwa, yashakuwa makubwa, na Tanzania hakuna mashindano kama Sprite B-Ball Kings. Hii ya 2019 imekuwa noma kweli kweli kwa watu ambao wameweza kushiriki. Naamini ya kwamba vijana wengi watajitokeza kujua kwamba sasa kuna sehemu tunaweza tukacheza na tukapata chochote, tofauti ambapo basketball hapo awali ilikuwa kama mchezo wa ridhaa tu. Moja kati ya michezo ambayo inapendwa duniani inaanza football, basketball ni mchezo namba 2 na ni mchezo ambao unashirikisha watu wengi. Yaani ni tofauti na bondia anakuwa ni yeye peke yake, au tennis unacheza mmoja, lakini basketball inaajiri vijana zaidi ya 10 kwenye timu.
Of course msimu uliopita tulifika fainali na kwa bahati mbaya tukapoteza, lakini msimu huu tumejipanga vizuri, tumefanya usajili. Kuna baadhi ya wachezaji ambao tumewasajili ni wapya, kuna wengine hatukurudi nao na kuna baadhi ya wachache ambao walikuwepo. Kwa hiyo tumetoka kushinda kwa tofauti ya pointi 26 kwa hiyo 29. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba tutavuka hatua ya 16 bora.
Ukitazama mabadiliko mwaka jana na mwaka huu, kipi ambacho kimebadilika zaidi kwenye haya mashindano?
Nafikiri kikubwa ni ushindani, kwa sababu unajua haya ni mashindano ambayo yanahusisha hela ujue. Kwa hiyo kila mtu anaitolea macho ile hela, kila mtu anaitolea macho ile sifa ya walau kufika fainali. Sisi timu yetu ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa zinafika nusu fainali kwenye misimu yote iliyopita. Kwa hiyo ushindani msimu huu umeongezeka, kwa sababu unaweza kuona kwamba hata sisi wenyewe tulitegemea kwamba labda Tungeruhusiwa kupita hatua 16 bora kama wana fainali wenzetu, lakini haijawa hivyo. Tumetoka kucheza mechi ambayo ni ngumu, kwa hiyo ugumu umeongezeka.
Majina yako kamili, unaitwa nani?
Naitwa Manase Zablon, kamishna wa ufundi na mashindano shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania TBF.
Okay. Pia ukiwa kati ya mmoja ya mdau ambao unasapoti mchezo wa basketball, pia kuna wadau wengine wanatazama pia. Unataka kuambia nini kwenye lengo la kusapoti tasnia hii ya michezo kupitia basketball?
Mimi kwa nasema kwa nawapongeza Sprite kupitia East Africa TV na radio kwanza kwa kubuni hii, kwa sababu inaleta mwamsho na kuonyesha ile awareness ya mchezo wa mpira wa kikapu kwa Tanzania. Na ukiangalia kupitia mashindano haya toka tumeanza mwaka 2017, huu mwaka wa tatu, na mashindano yamezidi kwenda, na tunaamini tutapata wachezaji wengi kwa sababu kumekuwa kuna request nyingi, na tunategemea mwakani Mungu akipenda tunaenda kwenye yale majiji, angalau tuende kwenye, kama sio Dodoma tutaenda Mwanza, kama sio Mwanza tutakwenda Arusha, kama sio Arusha tutakwenda Mbeya. Kwa hiyo naamini kwa kufanya hivyo tutaweza kupata vipaji vingine vipya na kuweza kuamsha mchezo ambao tunafurahi kusikia kwamba timu ya under 16 ya Tanzania ya wanawake pia inashiriki katika mashindano ya kutafuta sasa hivi bingwa wa Afrika. Kwa hiyo hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinasaidia pia kupitia mashindano kama haya.
Okay.
Yeah.
Turudi sasa kwenye ujumbe wako ama meseji yako kwa waziri mwenye dhamana kupitia Wizara ya Michezo.
Waziri dhamana ni kwamba mimi napenda tu kwamba kuiomba serikali kwanza kuweza kuwa na miundombinu. Hatuna miundombinu mizuri kwa hivi sasa kama wenzetu tunavyoona watu wa Rwanda wana arena nzuri. Na pia kitu kingine ni kwamba tunachoomba kwa waziri kwamba tujaribu kufocus zaidi pia kwa michezo mingine, kwa sababu tumejaribu michezo mingine hatujaonyesha matunda mazuri, basi michezo mingine pia inaweza ikafanya vizuri zaidi kama itapewa nafasi, tofauti na mpira wa miguu ambao umepewa nafasi kubwa.